Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Hamisa bwana kaingia kazini bwana.
Yeah.
Eh?
Kaingia kazini.
Kaingia kazini na kama tunavyofahamu Hamisa ni mwanamuziki, so kaingia studio kufanya mambo, kufanya maajabu.
Yeah. Kaingia kazini tena. Unajua mwaka jana kipindi anatoa ile ngoma Jinja Mia alikuwa na Joeboy nani? Singa.
Jinja pia alikuwa na singa.
Singa akasema kwamba mwezi wa 12 anaachia EP yake. Na mwezi wa 12 kapita, hakuweza kuachia mpaka timu zake kwanza kusema jamani huyu sima mdogo tuambia anaachia EP yake, mbona ifiki au mwezi wa 12 haijafika mpaka sisi tunaenda mwezi wa 6 sasa.
Jana amefanyiwa interview akasema kwamba EP uongozi wake ulimkataza, ukasema hawezi kutoa EP, anatakiwa kutoa album.
Okay. Sawa sawa. Wasanii sasa hivi
Kwa mashabiki wajiandae kwa album na sio EP tena.
wasanii wameshaamua uongozi wake, management ikasema hapana, hatuwezi kutoa EP.
Uongozi umekataa. Umekataa. Hapana. Watu watoe album alafu watoe EP.
EP. Utoe EP ili weje? Siku hizi watu wanatoa album.
Kwa hiyo Hamisa Mobetto anasema kwamba Mungu akijalia kuna kazi yake na Rick Ross.
Yeah. Kwa hiyo manake yuko vizuri. Kumbe kashapiga hatua.
Unadhania Rick Ross kujikomentisha pale manake Hamisa
Inabidi amtumie kwa faida.
ameshamtumia kwa faida.
Kabisa ndo na ndo akili.
Na aliulizwa kwamba labda kuna mahusiano ya kimapenzi tutarajie kwako na Rick Ross, akasema hapana, ila nimeshamtumia project na tutarajie kitu kizuri muda wote saa yote.
Okay. Muda wote. Kwa hiyo manake sisi mashabiki zake tuendelee kuwa karibu.
Endelee kwa karibu.
Kumbe yuko vizuri bana. Hao ndo tunasemaga ndo akili ya wabongo. Wabongo siku hizi wameshaelimika.
Yeah.
Sio tena unakuwa na ushikaji na mtu ambaye amefanikiwa. Ndio kama kuna mshikaji, kuna msanii gani jana kwa nasikiza wimbo, jamaa mmoja anasema kwamba unapiga picha na watu waliofanikiwa na unajisikia kama umefanikiwa.
Unaona jinsi unafanikiwa.
Umefanikiwa. Kwa maana yake nanili kuonekana anakuja comment pale hivi amemtumia kwa faida na sio kuonekana kwamba wewe kumbe unajuana kina Rick Ross, unajuana naye afu unatoa na ngoma. Hapo ni kidogo unakuwa umemfaidi nani Rick Ross, sio inakuwa kishikaji shikaji tu.
Kweli. Kweli.
Kwa kaingia kazini.
Kwa kuna watu ambao walikuwa timu Zari wanawatukana, wanawaambia oh, ni walikuwa ni timu Hamisa sasa hao.
Yep. Okay.
Timu Zari wanawatukana timu Hamisa.
Yeah.
Na timu Zari walikuwa wanasema oh, yani timu Hamisa bwana wana akili kabisa kama bosi wao. Yani Rick Ross tu kujikomentisha kwa Hamisa, wao wanapromote mpaka kinywaji acha belea.
Okay.
Wakati Hamisa mwenyewe hata sio balozi wa hicho kinywaji.
Alafu ni bure.
Unaona ni bure, yani wana promote bure bila malipo bila nini, kisa tu Rick Ross ka comment.
Okay.
Lakini kumbe Hamisa Mobetto alikuwa anajua nini ambacho anakifanya.
Anajua anachotaka kukifanya ni nini, kwa sababu kama ukiona hivyo anakuwa mwanamke wa kwanza kutoka East Africa eti kufanya ngoma na Rick Ross.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unajua akili mjini, hata kutoka Afrika nzima hakuna
Au Afrika nzima. Mimi sijaona aliyetoa na Rick Ross.
mwanamke hapa kina hakuna kabisa, nakuta ndo anakuwa wa kwanza.
Labda sasa kwa vile hatufuatiliage muziki, lakini
Lakini kwa kuangalia haraka haraka Rick Ross na msanii wa kutoka Afrika nakuwa kama vile Haji kabisa utumuoni wa kike.
wa kike ilikuwa ni shida. Kwa Hamisa anaweza akatuwakilisha.
Yuko vizuri. Ni sawa na yule nani Diana Nyange leo tena nani Diana Nyange na Davido.
Aliyetoa na Davido.
Watu mpaka wasema hivi atakuwa anachukuliwa labda na Davido. Hapana, michongo.
Hamna mchongo.
Yaani mtu anakuwa na mtu anakuwa na yaani unaweza kumuona kwamba mtu msanii wa kawaida lakini kumbe ana malengo marefu sana. Kwa maana
Kwa kumbe sometime bwana, hizi connection tusiwaachie tu manager.
Yeah.
Hata sisi wasanii pia tuzitafute.
Pambana wewe mwenyewe. Yeah, kabisa wewe mwenyewe. Ucheka hata Mondi aishaye kusema kwamba alipomwonaga Davido akatafuta connection kwamba nampataje huyu mshikaji huyu. Ndio akaja akakutana na Sallam SK akamwambia mbona wewe mwepesi sana kupatikana. Wewe fanya weka kitu, weka mpunga mezani, mimi nikufanyia connection. Unaona vitu kama kwa maana yake wewe msanii mwenyewe kuonyesha nia ukapambana, unaweza kumpata msanii unayemtaka.
Unaweza kumpata msanii ambaye unamtaka.
Kabisa. Kwa hiyo na nili Hamisa inaonekana ni mtu fulani kwa sababu hata kwenda kufanya tu collab na Singa yule wa Nigeria, unaona labda kapambana yeye mwenyewe tu anapambana, anasema hapa nataka nifanye kile hiki, na uongozi wake anamsaidia.
Michongo zipo. Bwana nali Hamisa Mobetto ameweza kuposti video zinazomuonesha akiwa studio bwana.
Yeah. Okay. Kazini.
Akiwa kazini.
Kama mwanamke huyu mwanamke anapenda muziki sana sana.
Anahangaika na vitu vingi.
Alafu muziki unaonekana upo damuni. Muziki anaupenda, kwa maana yake ndio maana anakuwa anafanya, japokuwa anaona kama vile anakuwa na banana banana vitu vingi, majukumu mara ya maduka ni Mobeto Stylish ile, mara Mobeto Kids Corner, ana vitu vingi vingi tofauti tofauti, lakini bado muziki upo damuni. Anasema kwamba mimi lazima nifike kwa sababu nifanye muziki kwa sababu ndio kitu ambacho nakipenda pia, umeona.
Nakipenda.
Kwa hiyo ndio maana akaingia studio tena kwa ajili ya maandalizi. Unaona wasanii wameamua hivi album album album.
Wasanii bwana, tuache tu masiala, wasanii wameamua.
Asi ni album tu, album tu.
Wasanii tunavyosema wameamua, wameamua.
Wameamua kweli. Nimeona Alikiba anasema end time Album inashuka muda wote kuanzia sasa hivi, albamu yake inashuka mjini.
Inashuka.
Kwa maana yake tujiandae na albamu sasa hivi inaonekana vile kila mtu, kina Dogo Janja ashaachia albamu zao. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi naona ndo nimekuwa sifa sasa hivi kuwa na albamu nyingi. Wako vizuri.
Sema ni kitu kizuri hapa hivi, inaonyesha jinsi gani ambavyo Bongo Flava inakuwa kwa kasi na jinsi gani ambavyo watu wanaofanya sanaa ya Bongo Flava wanaitendea haki, wanafanya kazi kwa juhudi.
Ya kweli kabisa. Kweli.
Ndio maana hata tulikuwa tunaona kabisa hata hizi album ambazo zinaenda kutoka si za kizembe, kila mmoja tunaona anavyozunguka kwenye mataifa tofauti tofauti kufanya au kutimiza hiyo albamu yake.
Okay. Yeah. Kweli. Okay. Kweli.
Tulikuwa tunamuona Dogo Janja South Africa,
Kina Young Lunya.
Ngunya sijui nani, unajua zile.
Yeah.
Tumeona kina Harmonize Nigeria, sijui South Africa, Kenya, Zanzibar, sijui kila kona ya nchi.
South Africa na wapi kila kona yani.
Tunaona Diamond Platnumz vile vile kila kona ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mziki wetu unakuwa.
Yeah, kweli na watu wameamka. Zamani ile kutoa mtu anatoa single moja analizika, imesimu imeona kidogo imeenda inaisha sasa hivi. Kwa hiyo mtu kama anatoa single basi anatoa hit, anatoa bonge la ngoma moja kali sana. Kwa mfano kwa vile
Msemo Alikiba alikuwa anatoa ngoma moja anakata miaka miwili alafu ngoma inaishi.
afu ngoma inaishi. Anakwambia hapo ndo anachojivunia yeye tofauti na wasanii wengine. Igeni muone kama mtaweza. Iga na kustop uone. Anamwambia uchuruziki hata tone. Hatari sana. Lakini nanili Hamisa mimi namtakia kila la heri bana kwenye kazi yake, kwenye mziki wake. Mungu tu amsaidie kwa sababu inaonekana anania.
Wakina Killy pia na wenyewe ni album pia eh?
Yani albamu Chidi na Killy, yani albamu kwa muda wote zinaachiwa. Na Harmonize nakwambia kuna ngoma moja kali ya Killy ambayo anakuwa anaisikiliza yeye. Yaani ishatoka, yani ila haijatoka kwa watu wote, lakini Harmonize anakuambia ni moja ngoma kali sana waga naisikiliza akitaka kulala. Unajua Harmonize ana mbinu zake za kupromote vijana wake. Kwamba hii ngoma ni kali sana, Killy umeua. Yani umeua kama jina lako.
Kwa akitaka kulala tu.
Huwa nasikia zile ngoma ni moja anakuambia umejaribu kuelezea mapenzi kiundani zaidi. Harmonize anasifu huyu kijana huyu. Anamsifia sana kijana wake kwamba ameua. Kwa ni albamu juu albamu, Ibra naye albamu, Anja naye anakuambia albamu anaandaa. Sasa yani albamu ishakuwa ni albamu juu albamu.
Kwa sasa hivi itakuja mambo ya single ya katike. Yaani Tanzania hii hatuna tena single.
Itakuja aishi. Kwa mtu atakuwa anatoa albamu, anatulia kwanza, inaenda albamu tena akishafika kwa wakati wa kuandaa albamu nyingine.
Yaani unakuta mtu labda anatoa albamu ti, ameanza tena kuandaa albamu siku hiyo hiyo.
Kuandaa nyingine yeye. Pitia kama Harmonize hivi alivyotupiga Afro East ile imetoka tena baada ya muda mfupi akatangaza kwamba albamu nyingine. Akasema sasa Harmonize bana, mbona yuko moto hivi? Lakini ndio hivyo, ni kazi ya muziki. Hamisa naye ndio hivyo, itakuwa naenda kwenye kumalizia albamu yake. Mambo ni mazito.
Da, mambo ni moto. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.